Leo pamoja na utoaji wa huduma za kijamii kwa wananchi. Taarifa Elisha Ndalo inasomwa studio.
Ni maandamano ya amani ya waumini wa kanisa la Mtume Paulo wakionyesha furaha baada ya kanisa lao kupata usajili kutoka serikalini. Wangali wenye nyuso za furaha na tabasamu kushangilia tukio hilo. Kiongozi mkuu wa kanisa hilo Mtume Wilbard Mupapi katika mahubiri yake anawafundisha waumini kuzingatia maandiko ya neno la Mungu linavyohimiza.
Hebu jamii watafute Mungu kwa nguvu zote, kwa sababu hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Wameinuka manabii ambao walikuwepo toka zamani wa uongo na nini na nini, wachungaji, mitume kama sisi wa uongo. Lakini mtu anapomtafuta Mungu, amtafute kwa kutafuta Mungu, sio kutafuta dini, sio kwa kutafuta jengo, sio kwa kutafuta mchungaji amevaa nini. Wananchi wanalia, kondoo wanalia. Ukisoma Ezekiel sura 34, Biblia inasema kondoo wako milimani wanalia, wamevunjika, wana shida, hakuna kuwaponya. Lakini nataka niwaambie jina la Yesu liko hai.
Lakini swali kwa mtume ni je, madhehebu ya dini yanashiriki vipi katika zoezi la sensa ya watu na makazi, zoezi ambalo linatarajiwa kufanyika nchini hivi karibuni?
Kwa hiyo na hamasisha jamii katika swala hili la sensa nzima, si Mkristo, si Muislamu, si mpagani, si nani, wote tujiandikishe ili tuweze kufikia malengo ya mama yetu Rais Mama Samia anayekusudia kumhudumia kila Mtanzania kila mahali alipo.
Lengo la serikali ni kuwaona jamii ina afya njema, ndio maana serikali inajenga mahospitali, inawekeza katika wauguzi, madaktari na kadhalika. Na lengo vile vile la Kanisa la Mtume Paulo Tanzania ni kuunga juhudi hizi za serikali katika kuleta afya njema kwa jamii.
Nao baadhi ya waumini wamepata nafasi ya kutoa maoni juu ya huduma za kiroho zinazotolewa katika kanisa hilo.
Ukimtii au ukisikia roho wa Mungu jinsi anavyokuongoza na ukatii, Mungu lazima ajibu.
Ni kumtumikia Mungu aliye hai au kumtumikia Yesu aliye hai. Hapa nimemwona Yesu kweli kweli.
Ninajivunia kuwa mahali hapa, ni mahali sahihi. Yupo Mungu anayetenda miujiza, maajabu na ishara.
Kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke, Manispaa ya Ilemela, mkoani Mwanza limetimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake na hivi sasa linahudumia waumini zaidi ya 1000.
Kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mupapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai.